Sema kwamba Range ni special kwa ajili ya maqueens wa Bongo Flava wakiongozwa na Zuchu. Nikasema Shilole anaweza kuwa na cha kusema kuhusu hilo, na labda huenda akawa na yeye ndoto yake ni kununua na kumiliki Range.
Mimi sio mtu wa eka sana na magari. Mimi kuna vitu ambavyo nimeviwekeza vikubwa zaidi ya gari. Sijui umenielewa. Mimi ni mtu ambaye najitambua, mimi ni mama. Siwezi kukimbia kwenda kununua Range ambayo kesho kigongwa unalia unashika kichwa. Mimi nimewekeza kwenye ardhi. Kila mtu na matakwa yake. Yaani siwezi kumpangia mtu usinunue Range, kanunue kiwanja au kanunue majumba ambayo tayari yamejengwa, sababu kuna nyumba nyingi tunazinunua ambazo zimeshajengwa. Kwa hiyo kila mtu ana mapenzi yake. Mwingine anakwambia mimi kwa nini nikajenge wakati I mean 3,000 haijengi nyumba. So kila mtu na maisha yake, usimpangie. Lakini usimhamasishe mtu anunue Range wakati pa kulala hana. Sasa kuhusu swala la eka hilo, mimi na eka nyingi kila sehemu. Na nyumba napangisha. Yes.
Labda gari ya ndoto ya Shilole ni gari aina gani labda? Kwa sababu kila mtu anakuwa na gari ya ndoto yake. Shilole, wewe gari
Mtaiona. Mimi uzuri ni mtu msema kweli. Sitaki mambo ya kuongea ongea kwenye kamera. Mimi nitakaponunua gari yangu, nataka ninunue gari yangu ya heshima ya kila siku. V8 new model. Ndio gari ninayotaka kununua. Sitaki sijui Range, sijui gari za kitoto hizo. Mimi nataka gari kubwa ya thamani, mwanamke akishuka ameonekana mwanamke ameshuka. Kwa hiyo najidunduliza dunduliza ili ninunue gari ya ndoto yangu. Yes, sijui umenielewa?
ni kweli kwamba Shilole unavuta muda kidogo, uachane na muziki uingie moja kwa moja kwenye siasa?
Sidhani, lakini naipenda siasa. Mimi niko kwenye siasa by the way mpaka sasa.
Swali la huyu nikiliweka vizuri kuhusu wewe kuachana na muziki.
Sijaachana na muziki. Hivi soon natoa ngoma na Spice wa Jamaica. Yes.
Reggae. Tusikie hiyo ya Spice.
Yeah.
Zungumzie hiyo kidogo.
Ndio nawaelezea vitu vya msingi, mnaenda kwenye vitu vya range. Yaani unaenda kuwaza kumiliki range wakati pa kulala huna, godoro la 75,000 huna.
Twende Jamaica.
Haya.
Tuambie namna ambavyo lilifanikiwa collab yako wewe na Spice,
Nadhani tu yule dada ananikubali pia. Nilimdm akakubali, tukaanza kuchat mimi na yeye. Baada ya hapo akanitumia namba yake, akanitumia email, nimtumie ngoma, yuko tayari kufanya muziki na mimi. Kwa hiyo nilimrekodia ngoma juzi akaipenda sana. I wish nionyeshe conversation lakini nitaonyesha baadaye. Kwa hiyo tuko vizuri. Yes.
na pengine imeshafikia hatua ya kujua lini kazi itakwenda sokoni.
Nasubiri tu aingize vocal kwa sababu mimi nishamtumia. Nasubiri amalize kuingiza vocal anitumie upande wake. Yeah.
Na hii ndio collab yako ya kwanza kufanya mbali sana na
Na sasa hizi nimesema sitaki collab za Tanzania. Nataka nifanye nje ya Tanzania. Maana hapa nimefanya muziki na wasanii tofauti tofauti. Kwa hiyo nataka nifanye, nijaribu comeback iwe na another country. Sio kwa ubaya, ni vizuri japo nitaongeza na wasanii wangu wenzangu wa ndani. Kwanza hata timu nzima ya Homebase imeshanipigia. Na tuna shida, tuchukue tuzo, tunachukua. Hapa hapa na timu yangu ya Homebase. Nataka nikwambie kitu, mimi ni msanii, wote mmenifahamu kupitia muziki. Uongo kweli? Sasa kwa nini mtu aseme sistahili wakati tuzo zimewekwa kule? Kwa BABALEVO anafundisha watu. Yeye angekuwa amewekwa pale angesema, nadhani kwa sababu hayupo yoyote, ndio maana akapita kilele. Angewekwa kwenye kategori yoyote angetulia na furaha, angekuwa anahangaika wenzie, anahangaika wenzie ambao hawakuwepo. Kwa hiyo asiwafundishe watu kazi. BABALEVO namjua ana stress, kwa hiyo atulie.
Una stress za nini?
Si hajaingia kwenye tuzo, unafanya masiara, watu wamekaa, wazee, watu wakubwa pale, jina lako na utakuwa hauna stress. Unawaza kwamba naimba yale mangoma yote nimemshirikisha tajiri yangu, afu hamna hata moja iliyoingia, lazima utachanganyikiwa.
Kwako wewe vipi Shishi? Unaona labda unastahili na unafaa kuwa msanii bora?
Nastahili, nafaa, yes, why not? Nafaa sana, nina vigezo vyote vya kuchukua hiyo tuzo na ninaichukua, nabeba kabisa, nabeba.
Hiyo tuzo.
Oho.
Sasa unawaambia nini watu ambao wanaponda hizi tuzo? Kuna wasanii, baadhi ya wasanii wanaponda.
Hawana, yani baadhi ya wasanii wanaoponda hizi tuzo ni wale tu ambao hawajaingia kwenye vipengele. Lakini pamoja na yote kuna sehemu za kuzungumza, tuna BASATA. Kama una matatizo au unahisi hujaingia au unahisi tuzo zina makosa, nenda pale kawasilishe. Kuongea mtandaoni haisaidii.
Kwa sababu ndio kwanza unazidi kuonekana kwamba labda wewe unaichukia BASATA. Una matatizo, nenda BASATA. Waelezee, huenda mwakani tukaja na issue nzuri.
Okay. Wewe umefurahishwa lakini.
Mimi nimefurahishwa, naona vizuri, tuendelee hivyo hivyo. Tuko vizuri kabisa. Na mwakani wataniweka msanii mwingine tena. Labda nitakuwa msanii bora.
Mwakani pia unaweza ukachukua msanii bora.
Yaani sio tunazidi kuimba ngoma. Naweza kuwa hata msanii bora wa Raga Dance.
Dashishi, hongera sana.
Asante.
Unapendeza. Nadhani utakuwa ni matunda pia ya shemeji yetu Bwana Robi KD.
Ndio.
Na unapambana, tunaona jinsi ambavyo pia unaona nini. Lakini unahisi kuna baadhi ya wasanii wenzako ama masta wenzako wanakuonea wivu kwa kile ambacho pia umekuwa unakifanya. Tunaona pia ulifungua ofisi yako mpya, lakini pia leo tunaona unapata mkataba mwingine wa kampuni nyingine. Unahisi kuna watu ambao pia wana wivu na wewe kwenye maendeleo yako?
Wivu lazima uwepo hiyo kibinadamu, yaani lazima. Lakini sasa wewe umejiwekaje ili kuweza kupata hizo endorsement kubwa kubwa kama hizi za Homebase? Homebase ni kampuni kubwa sana Tanzania. Kwa hivyo wewe msanii mwenyewe, the way unavyojikeep ndio watu watakavyokuchukulia. Mimi nimeamua kujiweka katika lifestyle ya maisha yangu, nimechagua kuwa brand fulani. Yaani mimi mwenyewe nimejitambua kwamba mimi ni brand fulani. Kwa hiyo ninajiuza. Kwa hiyo sasa siwezi kujiuza vibaya.